Siku zimeanza kuhesabiwa kabla kuanza kwa The Beautiful Game FIFA World Cup nchini Qatar. Hii ikiwa kombe la dunia la 22 tangu michuano ya kwanza mwaka 1930. Kombe la dunia la Qatar 2022 ni tofauti sana na michuano yoyote ile kuwahi kufanyika, kwani ni mara ya kwanza kwa michezo hii kufanyika Mashariki ya Kati na itakuwa pia mara ya mwisho kwa michezo hii kushirikisha timu 32. Kombe la dunia litang'oa nanga rasmi Novemba 21 na kuendelea hadi Disemba tarehe 18. Hapa ni mji mkuu wa Qatar, Doha. Kelele za mashini na vumbi limegubika eneo hili la West Bay katika kitovu cha Doha. Viwanja vinane vitakavyotumika katika michezo hiyo vyote vipo Doha na vipo umbali wa maili 21 kutoka kwa kiwanja kimoja hadi kingine. Na huku dunia ikijiandaa kwa mchezo huo, Qatar nayo inafanya bidii kukamilisha ujenzi wa viwanja na miundombinu tofauti ambayo itarahisisha usafiri wa wapenzi wa kandanda watakaokuwa nchini humo kwa kipindi hicho. Kiwanja hiki cha kimataifa cha Lusail kina uwezo wa kubeba mashabiki 80,000 na kina air conditioning katika kila eneo. Unapozuru Lusail City utajionea kreni nyingi zikishindana urefu na majengo ya Doha. Ujenzi wa miundombinu nao unaendelea usiku na mchana. Nyumba za wageni, hoteli, barabara na njia za treni zikiwa bado zinajengwa. Waandalizi wa michezo hiyo nchini Qatar wanasema kutakuwa na vyumba 130,000 katika hoteli, vyumba, meli za kitalii na hata katika kambi za jangwani kwa wageni watakaofika nchini humo. Sote tunasubiri kwa hamu na gamu kwa mechi za ufunguzi kati ya Qatar na Ecuador Jumatatu, Novemba 21. Maureen Medza, Mwanzo TV.